Gari bovu kuna gharama kubwa tu. Mara si unatakiwa ili gari bwana, maji hapa yamekata. Dereva anakuambia sasa nenda kafuate maji basi kule. Unatoka na galoni. Ah, hizo kazi za kwako. Mimi napanda gari ambayo ni gari liko vizuri. Mimi nakaa kwenye AC. Sasa tuna vijana wengi wamepanda magari mabovu. Yaani wako wengi tu wamepanda magari mabovu, wanapigwa vumbi, wanazeeka kabla ya wakati. Wakati kulikuwa na magari mazuri full AC, lakini kwa maamuzi mabovu, kwa mahusiano mabovu, kwa kutoelewa unakotakiwa kwenda, unapanda gari lolote, unapanda migari mingine, kwa migari ilitengenezwa kwa ajili ya kubeba mkaa. Mtu anapenda anakaa huko ndani. Kwa hiyo Mungu akupe neema vile vile ujue kwamba je, huyu mtu anarekebishika? Maandiko yanasema chuma unoa chuma. Kitabu cha Mithali 27:17. Anarekebishika, anaonyeka, anapokea mawazo mapya, anawaheshimu walezi wake. Unashangaa mtu anawatukana walezi wake, alafu nafikiri kwamba wewe utakuwa salama. Au anaongea kwenye simu, anapigiwa simu na mama yake, uko wapi? Anasema yuko Temboni. Anasema mama, niko shule, assignment zimekuwa nyingi, yani ni very exhausting my mamu, yani niombee tu. Anapiga uongo mbele yako na wewe unakaa pale. Lazima uwe na uhakika kuna siku na wewe atakudanganya. Kama leo anawadanganya wazazi wake kwa kiwango hicho, na wewe uko hapo unakaa unafurahia, usomi tu kwamba huyu mtu yukoje, ili ni tapeli la mjini. Unatengeneza urafiki naye, unatengeneza mahusiano naye, unaendelea naye. Uwe na uhakika kuna siku na wewe atakupigia, utampigia simu na wewe atakwambia yani hapa ninavyoongea naye niko Mwanza. Atakwambia niko Mwanza. Anaposema yuko Mwanza, kumbe wala kajificha mahali fulani, anapata upepo. Mwisho wa siku ni nini? Ni maumivu. Lazima ujifunze kuelewa vizuri.